Mkurugenzi yoyote ambaye yuko kwenye hali hii ya ujenzi wa miradi ya deadline ambayo nimewapa ya Juni 30, mnapumulia oksijeni kwenye ICU. Lakini una siku ngapi? Leo tarehe 11, bila kuathiri kanuni za ujenzi, maana kuna vitu vingine ukiweka simenti lazima ikauke, lazima usubiri, bila kuathiri hiyo. Lakini Juni 30 nataka hatua kubwa huo umeshafikia katika ujenzi wa haya majengo. Taarifa hiyo nitaipata kupitia Katibu Mkuu Ofisi ya Rais TAMISEMI kwa miradi yote nchini. Lakini kwa Karagwe bado mko nyuma sana. Hela ipo kwenye akaunti. Sehemu ya tatizo ni afisa wako wa manunuzi. Anapenda michakato, anapenda kuweka urasimu ili mtu ajiongeze. Hii sehemu ya tatizo ni hilo. Kwa hiyo katibu tawala, huyu afisa manunuzi, katibu tawala mkoa, wewe si ulikuwepo? Wewe katibu tawala wilaya si ulikuwepo hapa? Si ungekuwa umeshachukua hizo hatua. Kwa hiyo Profesa Kamzola, huyu afisa manunuzi inabidi muangalie. Na mwezi mkamwangalia akiwa bado yuko kazini. Lazima utaratibu wa kiutumishi wa kumwambia akae pembeni, uchunguzi ufanyike. Kama yuko innocent ataendelea na kazi. Akiwa kwenye makosa, taratibu za kiutumishi zichukuliwe. Lakini amekuwa na ile tabia kwamba njoo kesho nione baadaye. Usipojiongeza wanaoumia ni wananchi. Sasa ama ni kweli ama si kweli, ndio maana tuna utaratibu wa uchunguzi. Asimame katibu tawala, ndiye mwenye watumishi ngazi ya mkoa, uchunguzi ufanyike. Akiwa innocent ataendelea na kazi, lakini tafuta mtu mwingine asimamie masuala haya. Internal auditor naye msimamisheni. Yeye ni internal auditor lakini ana supply material. Fanyeni uchunguzi, kama ana conflict of interest, ile mgongano wa kimaslahi, na yeye atafutiwe majukumu mengine. Lakini kuanzia sasa hivi hata internal auditor kwenye majukumu hayo, katibu tawala mkoa, angalia sheria za utumishi na yeye asimame. Huwezi ukasimamia fedha za umma na wakati wewe una mgongano wa maslahi. Huwezi ukasimamia fedha za umma, nondo unatakiwa ulete wewe, sijui vifaa gani ulete wewe, na wakati wewe unasimamia fedha za umma. Internal auditor ni kama jaji. Lazima uwe fair, na ili uwe fair lazima usiwe na mgongano wa maslahi kwa hao watu wawili, ili mambo yaweze kwenda vizuri hapa Karagwe. Katibu tawala mkoa, wewe ndiyo mwenye watumishi wa mkoa. Hao watu wawili waangalieni. Lakini hamwezi mkawaangalia wakiwa wanaendelea na majukumu na kudorola kwa miradi kama hivi. Hayo ndiyo maelekezo yangu.